I'm 8 days sober today. And today ndio nimeamini nimeacha pombe because today I have a reason to drink, but I choose not to. Today I woke up a bit under the weather. Leo nasikia nimemiss mamangu. Like sijui, I don't know if you people have parents. Kama kuna siku naamkanga tu nasikia, yani unasikia kuongea tu na mamako. You just feel like talking to your mom. You just feel like seeing your mom. Yani today I woke up and I'm just feeling I wish I had a home. Yani leo ningekuwa na ushago ningeenda. Nasikia tu nimemiss madhangu, yani na wish ningekuwa najua madhangu. Na wish leo ninge have conversation na yeye. Yani today I just woke up feeling a bit under the weather. And that is a reason enough to go and drink, to numb that feeling away. But I choose not to. I choose not to. It's gonna go away. I'm gonna deal with it. You know, kitambo, I didn't know how to deal with my feelings. I used to run away from my problems. Sasa ningekuwa nishakimbia nikaenda kupiga county. But let me feel the way I'm feeling so that I can get over it. I'm not gonna numb that feeling. But nasikia nimemiss. Yaani nasikia nimemiss tu kukua in a homely setup. Mama yako ako hapo jikoni anakupigia, mnapiga story, nini vitu kama hizo. Anyway, I think I should go and see my auntie. Wacha niende huko kwa auntie because it's the only home that I know. Na jamani msiniroge. Ushago kwetu hakuna stima. Ushago kwetu tunapika na kuni. Ushago kwetu ni nyumba za matope. Msiniroge, mimi ndio tegemeo. Mimi ndio Mungu anibariki ndo niweze kuchange life ya auntie yangu, niweze kuchange. Now because that is where we go home, maybe bring in some proper building, maybe a nice bed. Kitanda ya auntie yangu mazee tunalalianga. Juu unajua hiyo kitanda inakuanga imeharibika side moja na analalanga peke yake. Sasa mimi nikienda huko tukilala kwa hiyo kitanda wake tukiwa wawili, huwa inaanguka katikati ya usiku. Umelala tu hivi unasikia kobo, mnaingia ndani. Mnaamuka, mnaiseti na mawe, mnarudi kulala. Like I really need, God really has to bless me for me to change the situation. Ndio nikienda kulala huko pia mimi nalala comfortably. Nikie nieke stima huko ndio nikienda home I can charge my phone. Juu tuna charge na solar. Saa zingine inakataa, saa zingine haijachaja, hakuna jua enough, ni time ya mvua. Kupika na kuni hapo hivyo ninunue hata nibaie auntie meko. So msiniroge. Mniombee tu Mungu anibariki ndio niweze kubariki watu wengine. And it is so hypocritical for someone if unaweza enda kubariki watu wengine wa nje na hujabariki wale watu wenye they are close to you. Hiyo ni hypocrisy of the highest level. Change starts from home. Anyway, today I'm a bit sad. Itabidi nimeendea kajaba. Mnieke hapo hivyo za kajaba, niende nishike kijaba na kifanta 2 lita nikunywe soda. I hope to feel better later, but today I'm a bit gloomy and under the weather. Leo nimesikia tu nimemiss madhangu. Yaani ningekuwa naweza mpigia and I'm trying so hard not to cry. I wish I could call them, see them, talk to them, tell them. I have so many things I would want to tell them. I have so many questions I would love to ask her. If you have your mom, hata kama anakaa aje ama anafanya nini, hebu cherish them and love them and hug them for me every day. Walai, not knowing your mother is the worst feeling that can ever happen to any child. Hata ilikuwa unajua mamako lakini hujui babako. Mtu mwenye alikubeba miezi 9, they popped you out. Mtu mwenye anakuvuruta makamasi kutoka kwa mapua na mdomo yake. Mwenye ana hata ilikuwa unajua mamako lakini hujui babako. So if you have your mom, if you love your mom, if your mom is alive and well, kwanza hebu mtumieko kitu leo on my behalf. Shika tu simu yako utumie mamako hata kama ni 500 ama thao, umwambie tu mama, mimi nakupenda, buy nyama ukule. Some of us saa zingine unajipatanga uko na hiyo thao lakini huna mtu unaweza tumia, inabidi uende upige kaunti, furahishe mbogi. Hamwezi elewa.
Wenye mnapendwa nyumbani hamwezi elewa hii feeling. Sisi wenye mtu mwenye hapendi nyumbani maybe anaweza understand, lakini nyinyi wenye mnapendwa nyumbani hamwezi elewa venye na feel. It's a terrible, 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 terrible feeling. But anyway, venye tu tulisema what happened happened, we can't change the past. I can only focus on becoming a better mom to my parents when that time finally. Me, saa zingine I'm even scared of getting kids because I would never want my child to sit down na feel venye na feel sahi. Siwezi taka mtoi wangu siku moja akuje ajiongeleshe hapa kwa kioo ama kwa kamera venye najiongelesha akifeel venye ana feel sahi. Because it's a very, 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 very shitty feeling. Anyway, wachani niendee kijaba nitoe stress. Wacha niende nichukue kijaba.